Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na uaminifu wako. Asante Baba kwa kutujalia kuona mwaka 2019. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako anayesikiza audio hii, mtumishi ambaye Baba umemweka tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii, ili akakutumikia katika ufalme wako, ili akakutumikia katika kanisa lako na mwili wako na hema lako. Asante Baba kwa ajili ya kazi uliyomjalia, iwe ni kufundisha neno la Kristo, iwe ni uinjilisti akihubiri injili ya ufalme wa Mungu kwamba watu watubu na waamini injili, akibatiza kwa maji na kwa Roho. Iwe Baba ni masaidizano, iwe ni uongozi, iwe ni unabii, kutupasha habari ya mambo yajayo, iwe ni utume, kazi ya kwenda kufungua kazi maeneo mbalimbali. Baba, iwe ni ualimu, kufundisha watu waweze kukua kiroho, wakitoka katika uchanga, ujana mpaka utu uzima kiroho. Baba, na iwe ni uchungaji, kwa maana ya kulisha kundi lako na kutunza kundi lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya huduma uliyomtumia na uliompangia. Haijalishi huduma na kanisa aliyopo, hawatambui kipawa chake. Haijalishi huduma au kanisa aliyopo, hawana mpango wa kumtumia katika kipawa chake, wanakandamiza na kukiharibu. Mfalme, katika jina la Yesu, ninaamini kwamba hata Yusufu, ndugu zake, Farao, Potifa na mkuu wa jela walijua wanafanya kazi ya kuharibu kipawa cha Yusufu, lakini walikuwa wanaking'alisha na kukielekeza kwenye hatima yake. Sauli na maadui zote wote wa Daudi na pamoja na ndugu zake wa tumbo moja walijua wanafanya kazi ya kuharibu hatima ya Daudi katika ufalme wake, lakini mfalme alikuja kutimia. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu ulimweka tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii. Ninaomba Baba nikiamini, kwa sababu wewe umesema katika Mathayo 6:8 kwamba kabla hatujaomba unakuwa umetusikia, na umeongea katika waraka wa kwanza Petro 3:12 kwamba macho yako Baba yananielekea na masikio yako yanasikia ninachokiomba. Ndio maana Baba ninaomba kwa ujasiri, maana umenikomboa ukinifanya kuhani sawa sawa na Petro wa kwanza 2:9, Ufunuo 1:6 na Ufunuo 5:10. Baba, nakushukuru kwa kunifanya kuhani, ndio maana unanisikia. Asante kwa ujasiri huu nilio nao. Asante kwa ajili ya amani yako nilio nayo. Asante Baba kwa sababu umenifutia laana na mikosi yote kupitia kuzaliwa kwangu upya, kupitia kuzaliwa kwangu upya. Umenifutia mikosi na laana yote niliyorithi katika kunena, kutenda na kuwaza. Umenifutia mikosi na laana niliyorithi toka kwa wazazi wangu, niliyorithi katika ardhi nilizopita na kwenye mahusiano, nilizorithi Baba katika kila aina ya uovu niliyopitia. Baba, kwa kuzaliwa upya nilikufa na kuzikwa kwa ajili ya mwili, nikafuka katika upya na utukufu wako. Ninakushukuru Baba kwa sababu umeniketisha pale ulipo katika Kristo, katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Baba, kama roho ninaamuru mtu yoyote popote pale alipo, awe Mwanza, awe Mbeya, awe Tanga, Tanzania hii, Afrika na dunia nzima, kokote Baba ulimwengu ulipo, mamlaka yako inafika katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Haijalishi mtumishi anatumika hapo, anatumika katika nchi za Kiislamu, anatumika katika nchi zinazokataa injili yako popote, kwa mfano Urusi na China na Japani na Korea, kokote ambako Ukristo unapingwa, Baba muimarishe mtumishi wako. Hata anatumika katika Tanzania, Baba muimarishe mtumishi wako. Yule ambaye hajaanza huduma wala hajui ramani yake, Baba muimarishe. Sema naye usiku katika ndoto na maono, mtumie hata mtumishi wako ili akapate kujua lengo na kusudi uliomweka hapa duniani. Maana kila mtu Baba umemuumba kwa kusudi lake. Hakuna tofali ambalo halina kazi katika ujenzi wa nyumba, wala hakuna bati lisio na jukumu katika nyumba. Kila kiumbe pale kilipo kina jukumu lake. Hata nywele mfalme katika mwili una kazi yake. Bila nywele maisha singeweza kwenda. Ninakushukuru Baba kwa sababu mtumishi wako wewe unajua wapi umemweka, na ndio maana anataka kukutumikia. Kama Baba kuna mapingamizi, kama kuna vitu ameshika vibaya katika mikono yake vinavyoharibu amani yake, Baba, kwa mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu ninavitangua na kuvifuta katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, haijalishi ametenda uovu hata baada ya kumuita, naye Baba umefunika mbingu kwa ajili yake, kwa mamlaka ya jina lake, ya jina lako Mfalme. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Nikikaa mahali palipobomoka, Baba naomba umsamehe. Ninafuta kila aina ovu juu yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, fungua mbingu yako ukapate kuongea naye. Malaika yako Baba, mbingu hiyo wazi ili washuke na kupanda juu yake. Sema naye Mfalme, takasa mikono yake, anachokinena kikapata kutokea na kudhihirika. Takasa mikono yake Mfalme, ili atakachokishika Mfalme, malaika yako wainuke na kutenda sasa na ramani yako. Baba, umjalie kwamba hata akiingia maeneo popote pale akafanyike baraka. Jalia huduma yake Mfalme ikatende sasa na neema na kweli yako. Haijalishi anajua nini, Baba, baki anatenda kweli na neno yako. Katika utukufu na mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu naomba nikishukuru, Amen.